Bwana JR TV nyumbani kwanza. Mimi naitwa Mjuja Alemo, nimekutana na kakaangu hapa ambaye anafanya hizi kazi za ngamia hizi hapa. Kama unavyoona ngamia ni moja kati ya wanyama ambao wanaweza kumudu kuishi jangwani. Uongo kweli?
Ni kweli kabisa.
Hivi ngamia huyu kwanza unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Baraka Milio.
Baraka Milio.
Ni mkazi wa hapa hapa.
Huyu ngamia huyu anakula chakula cha aina gani?
Huyu kiujumla anapendelea majani ya juu ya miti, kwa mfano kama miti. Lakini sana sana kwa mazingira haya tulionayo, kutokana hamna miti sana, wanakula majani haya ya kawaida ya chini.
Kumbe ngamia anakulaga majani ya kawaida ya chini. Na maji wanasemaga eti ngamia eti anakunywa maji eti kikombe.
Kiukweli kwa kipindi kama hichi cha ambacho majani ni green, ngamia anaweza kusurvive muda mrefu bila kunywa maji kutokana majani yanakuwa mabichi, kwa hiyo haisababishi kuhisi kiu sana. Ila kwa kusema kwamba ngamia anahifadhi maji, hapana, hiyo si kweli. Ngamia hawezi hifadhi maji. Ngamia kwa mfano kama ile nundu yake unaiona kwa yule pale, ile ni mafuta, lakini asilimia kubwa ya watu wanadai kwamba ni maji anahifadhi pale. Yale ni mafuta. Na yale mafuta kipindi cha kiangazi yanaweza kaanza kuyeyuka na akamsaidia kusafiri kwenye jangwa.
Kumbe ni mafuta.
Ni mafuta.
Sasa huyu ngamia hawa ni dume jike?
Hao wote ni madume.
Madume.
Ndio.
Na huyu kama unavyomuona ana umri kama wa kiasi miaka mingapi?
Hao wote hao wana miaka 16.
Miaka 16.
16.
Na ngamia ukimchinja eti nasikia lazima usome dua sijui ili akae chini.
Kwa kweli kuhusiana na hiyo kusema kwamba utamuombea dua, hiyo kweli kwetu ni uongo. Wenyewe kumfundisha huyu mpaka aelewe hivi awe analala chini na kusimama ni shughuli sana. Ni mtihani mzito sana.
Kumbe mmewafundisha nyie kabisa.
Hao tumewafundisha wenyewe.
Na ngamia sasa akitaka labda kupata mtoto, akitaka kuzalisha, wana joto anapataje kwanza ngamia?
Hao wote ni madume tulionao hapa.
Kuhusu stori za ngamia wa kike sijui ana
Kujamiana wanajamiana kama simba. Anabeba mimba miezi 13.
miezi 13.
Yeah, kama tembo tu.
Alafu ananyonya mtoto.
Kunyonya ni kawaida tu, unaweza kukuta mwaka mmoja ameacha.
Hivi kuna sifa gani ambazo watu hawazijui kuhusu ngamia za ndani ndani wewe unazozijua?
Za ndani ndani zaidi zizani kama hamna. Hizi ni hizi za kawaida tu. Maana utunzaji wake ni kama wa mifugo tu ya kawaida kama ng'ombe. Yeah.
Lakini kati ya ngamia, punda, farasi, nani mwenye uume mkubwa?
Kiukweli ni punda.
Mwenye dudu kubwa? Punda.
Punda.
Punda anamshinda ngamia kwa dudu.
Punda anamshinda ngamia.
Kwa dudu. Na anaweza akampiga hata goli 3 hivi.
Kawaida tu.
Au sio?
Kawaida tu.
Nakubali sana.
Au sio?
Au sio?
Pamoja.
Sikia, sikia, yaani ngamia anafanyaje mapenzi kama simba? Wanasimama hivi juu au wanalala?
Analala chini hivi jike.
Wanalala alafu
Jike analala chini hivi alafu dume linampanda kwa juu.
Wanaliana.